Wahenga walisema usilolijua ni sawa na usiku wa giza, na hili ndilo ambalo watu wengi walikuwa halifahamu kuwa familia ya Diamond Platnumz inajua mtoto wa Zari the Boss Lady ni shoga tangu siku nyingi tu, muda mrefu, na sasa hivi kuonekana kumsupport. Karibu mpenzi mtazamaji, na ili uwe wa kwanza kupata notifications na matukio yote ya ndani na nje ya Tanzania, tafadhali subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti kupitia chaneli yetu pendwa ya Kim Media. Na moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, twende katika habari yetu ambayo imeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine, na kama ambavyo ni kawaida yetu kuhakikisha tunakuletea zile habari ambazo zina trend na kumeki headline kila siku. Basi nimekuletea habari hii ambayo imeweza kuwa gumzo sana kwenye mitandao ya social medias. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unafahamu, lakini kwa wewe ambaye hufahamu, nipende kukufahamisha tu, mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye anajulikana kwa jina la Rafael amejitangaza kuwa yeye ni shoga. Tena ameweza kabisa kuingia live na akajitangaza kuwa yeye ni shoga, anapenda wanaume. Sasa kutokana na hili baada ya kuwa gumzo sana na kuongeleka kwenye mitandao ya kijamii watu wakaja kutumbua majipu ambayo yalikuwa amejificha, na jipu la kwanza kabisa ambalo limeweza kutumbuliwa ni familia ya Diamond Platnumz. Mpenzi mtazamaji, kumbe familia ya Diamond inafahamu muda mrefu tu kuwa mtoto wa Zari ni shoga. Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unaiona hiyo picha hapo kwenye screen yako inamuonyesha Diamond Platnumz na watoto wa Zari ambao wamezaa na marehemu Ivan. Na picha hiyo kama ambavyo unaiona ni picha ambayo watoto hao wa Zari bado ni wadogo, lakini ukimwangalia Rafael hapo katika sikio lake utaona kitu ambacho amekivaa. Mpenzi mtazamaji, mtoto huyo amevaa hereni, tena hereni hiyo ni ya kike kabisa, kubwa tena bora hata zile hereni ambazo kama wasanii wa kiume mara nyingi huwa anazivaa, na hata Diamond Platnumz tushai kumuona amezivaa sikio moja, lakini mtoto huyu amevaa hereni ya kike kabisa. Lakini pia mpenzi mtazamaji, nikuambie tu mtoto huyu sio mara ya kwanza kujitangaza kuwa yeye ni shoga, na hata katika hiyo picha ambayo umeweza kuiona yupo na Diamond Platnumz na amevaa hereni kubwa ya kike, yaani inaashiria tu, kwa sababu unaambiwa mwenye macho haambiwi tazama, wewe unaangalia na unajiongeza mwenyewe, au unasemaje mpenzi mtazamaji? Lakini pia mpenzi mtazamaji, kutokana na hilo jipu lingine limeweza kutumbuliwa na Mange Kimambi. Mpenzi mtazamaji, na hili ni kuhusu huyu mtoto kuwa mwaka jana Mange aliweza kufuata DM na kutumiwa videos ambazo zinamuonyesha huyu mtoto wa Zari the Boss Lady Rafael yupo na mashoga wa huko Mombasa, lakini Mange Kimambi akaogopa kuziposti kwa sababu yeye anakuambia pia ana watoto wa kiume, kwa hiyo yeye aliogopa karma. Mpenzi mtazamaji, lakini baada ya hili akaona isiwe kesi, bora tu niseme. Lakini hata hivyo amesema, lakini hajaposti hizo videos ambazo ametumiwa zinamuonyesha huyu mtoto yupo na mashoga. Mpenzi mtazamaji, licha ya hivyo kwa upande mwingine familia ya Diamond Platnumz imeonekana kumsupport Zari the Boss Lady katika hiki kipindi ambacho kinaendelea, yaani gumzo kubwa linaendelea huko mitandaoni kuhusiana na mtoto wa Zari Rafael kujitangaza kuwa yeye ni shoga, anapenda wanaume. Mpenzi mtazamaji, kwanza kabisa Mama Dangote aliweza kuposti picha kupitia akaunti yake ya Instagram, na moja ya picha ambazo ameziposti kwenye hiyo akaunti yake ya Instagram ni hiyo ambayo unaiona hapo kwenye screen yako. Kisha akaweza kuandika caption ambayo inasomeka, najua mtaumia tu kama sisi matajiri. Kisha akaweka emoji ya kucheka na akamtag Esma na wengine ambao yupo nao kwenye hiyo picha, na Zari the Boss Lady akaja kukomenti.
Kwa kusema hivi final say kashasema, alafu akamalizia kwa kuweka emoji ya kucheka. Mpenzi mtazamaji, labda nikukumbushe tu kwa wewe ambaye hujaangalia Insta live ya jana ya Zari. Jana Zari ameweza kusema hivi mimi niko ofisini, wewe uko nyumbani kwako, tena kwenye kijichumba kimoja, eti unamchamba Zari, umejifunika kijibrangeti chako, nyuma kuna makokrochi kibao, unamchamba Zari. Mimi niko ofisini nafanya kazi, nikitoka nina mkwanja wangu hapa, nachukua gari naenda nyumbani na naishi gorofani. Mpenzi mtazamaji, wengi wa Tanzania waliweza kuumia kupitia kauli hii ya Zari ambayo ameisema kupitia Insta live yake hiyo, na wakaweza kuliongelea sana hili ambalo Zari amelisema. Sasa siku ya leo Mama Dangote akaja kukazia kuwa kweli sisi ni matajiri na najua wengi mmeumia, hata Zari ambapo aliposema, na ndio maana Mama Dangote akaja kusema hivi, najua mnaumia kuwa sisi ni matajiri. Yaani alichokimaanisha ni kile ambacho Zari amekisema hapo siku ya jana. Mpenzi mtazamaji, baada ya hivi na Zari kumjibu tena, ikawa gumzo kupitia mitandao ya social media kuwa kumbe Mama Dangote bado anazidi kumpa bichwa Zari the Boss Lady. Tulijua ataungana na sisi lakini wapi kamfuata mkwe wake Zari, na hata Diamond Platnumz hajasema chochote kuhusu Zari ambacho amekifanya hapo siku ya jana, kuwasema Watanzania kuwa wache kumfuatilia yeye, ana maisha yake na Watanzania pia wana maisha yao, kwa hiyo wache kumfuatilia. Lakini final kama ambavyo Zari amesema, mkwe wake Mama Dangote amekuja kusema kuwa najua mnaumia sana. Mpenzi mtazamaji, hayo ndiyo ambayo yamewashangaza watu wengi. Lakini mimi nikuambie tu usisahau kudropisha komenti zako hapo chini kuhusu hili ambalo Mama Dangote amelisema, lakini pia mtoto wa Zari kuanza ushoga na kujitangaza tangu muda mrefu tu na familia Diamond Platnumz kujua. Lakini pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi, na tunakwenda pamoja. Lakini pia kama ambavyo ni kawaida yetu tunakuletea yale matukio ya ndani na nje ya Tanzania ambayo yana trend na kumeki headline kila siku. Kwa hiyo ili usipitwe, fanya hivyo kama ambavyo nimekuambia, subscribe. Hapo utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote. Kim Media Levels, Kim Media ndiyo mpango mzima. Bye bye.